Kwenye hilo.
Ngoja nikujibu hilo vizuri sana.
Ndio.
Mimi ni kati ya walio, actually ilikuwepo ukomo, tuliuondoa.
Ndio.
Hiyo lugha mkisikia kwamba mwenyekiti Mbowe amekaa muda mrefu, hao watu ni wabaya wa Mbowe.
Ndio.
Katika vyama vya upinzani ambayo bahati mbaya hamfanyi utafiti, hamjui historia tulikotoka. Wakati sisi tunaingia kwenye vyama, unaingia kwenye chama kumpata mgombea, anaenda akishajionyesha anataka kugombea anaenda kuchomewa nyumba. Kwa hiyo tulifika hatua ya kuondoa ukomo ili tupate wale wajasiri. Mbowe haogopi tena leo. Akiwa mzuri anakuwa mzuri, ukimpata mzuri. Sasa tatizo ni kwamba ukimpata mtu mbaya basi ndio inatokea malalamiko.
Naye pia anakuwa hana ukomo vile vile.
Nani?
Maanake unachosema kwamba pia ukipata mtu mbaya anakuwa pia naye hana ukomo kwa sababu katiba inamruhusu.
Na yeye hana ukomo, sasa huna namna nyingine, lakini ukishampata anaweza kuingia. Mimi nilimpata mtu pale Karatu ambaye alikuwa jasiri sana mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili kidogo alikuwa mzuri. Mwaka wa tatu akaenda kuwa tapeli. Hata CCM waliokuwepo zaidi ya miaka 20 na kitu kabla hawakufikia utapeli wake.
Uliwahi kujuta kuondoa ukomo?
Sijawahi kujuta kwa sababu sasa tuliko ndio tunaanza kuiva, watu wanaanza kujitokeza, sasa ndio kunaanza kuwa na ushindani. Kuanzia sasa kama kutatokea nafasi ya kureview, ya kutazama upya ile katiba, sasa nitaomba tu urudishe ukomo. Lakini tulikotoka, wanaopiga kelele leo kuhusu ukomo ni wale wanaotaka wamondoe Mbowe.